Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Polisi yuko wapi? Mtendaji wa kata yuko salama? Kwa sababu haiwezekani kuna uongozi mkubwa hapa unakuja kwake. Mwenyekiti wa halmashauri tu akija ni mkubwa wake, mkurugenzi tu akija ni mkubwa wake, yuko katibu tawala, yuko mkuu wa wilaya, tena yuko na mkuu wa mkoa, alafu mtendaji anakuja kwenye mkutano amelewa, lakini muda aliolewa ni muda ambao hatakiwi kunywa pombe, na yeye ni mtu mwenye dhamana ya kusimamia wananchi wasinywe pombe kabla ya muda uliokusudiwa ambao ni saa 10, ambayo hata sasa haijafika. Pombe inaanza kunywewa saa 10 kisheria. Kabla ya saa 10 kila mwananchi aende akafanye kazi kujipatia uchumi. Lakini huyu ni mtendaji, tunataka asimamie wengine, anakuja akiwa amelewa. Nataka huyu mtendaji, naagiza kwanza asimamishwe akiwa anafuatiliwa. Hatuwezi kuwa na watendaji wa namna hii afu nategemea hapa mahali papate maendeleo na mtendaji ambaye hajitambui. Hii ni dharau, huu ni ujinga na huu ni udhalilishaji wa serikali. Yaani kitu kimeniudhi, nasema hivi mtu anadhalilishaje serikali namna hii? Hatuwezi sisi viongozi tuko hapa tufumbie macho, hatuwezekani. Kama ameshindwa kujisaidia mwenyewe kwa kulinda nidhamu yake, asitake sisi tuwe sehemu ya kumsaidia. Mkurugenzi, utafanyia kazi hilo na nipate taarifa. Huko mtindo tukiagiza saa nyingine na kesho anauza mtendaji bado yupo, hajachukuliwa hatua. Wananchi wanasema mkuu, hata maagizo yako hajafanyiwa kazi. Sasa nitaifuatilia sababu yeye ameshindwa kujisaidia mwenyewe, hana mtu wa kumlaumu. Nikiongea nakumbuka jambo, huyu asipopimwa kesho atasema nilikuwa sijalewa. OCD mchukue uende ukampime na unipe majibu. Maana achelewi hapa na akaungana na wenzake polisi ambao sio waaminifu wakasema alikuwa salama, na niletee majibu nikiwa na ya hakika ya uadilifu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu huku serikalini nako wako wachache ambao wanatusumbua sio waadilifu. Kwa hiyo atakuja atasema tulipima kwa kweli hakuwa na pombe. Kwa hiyo mpimeni ili tupate uhakika, tupate vitu ambavyo vinaelezeka. Na uwape watu waaminifu. Na yeye usije ukawapa watu ambao wanasema mbona tunakuaga naye kwenye baa, sasa tutamsemeleaje leo mwenzetu tena.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.